Bana, katika harakati za huku na kule, Bona TV, Bona Exclusive, tukamsaka tukamnasa DC wa Instagram Mwijaku. Ni aje bro?
Shwari kwema.
Uko poa?
Mambo yanaenda.
Umependeza asubuhi, lakini umependeza ni kama sijui unaenda kwenye event.
No, unapozungumzia brand Mwijaku unaongea chapa kubwa ambayo sasa hivi inaenda kwa kumiliki Afrika. Sio Mwijaku ambaye uliomzoea anamiliki Tanzania, sasa hivi ni Mwijaku DC wa Afrika tunapoelekea.
Kwanza tuanzie na mchongo ambao umetuleta leo hapo. Umekula shavu la brand ambassador. Tueleze.
Unajua ukiona mwekezaji wa nje anakuja Tanzania alafu anamtafuta brand kama ya Mwijaku, jua ameona kitu kwa alipokuwa kwake. Alipotoka nchini kwao ameona kitu kwa brand ya Mwijaku. Na ndio maana akaona hapana, wacha nifanye hapa nifanye endorsement kwa mtu kama Mwijaku awe balozi wangu wa Mambo Moto TV ili aweze kufanikisha vitu vyake. Na hii inatoa taswira kuwa niwaambie watu maarufu, mastaa, waigizaji, watangazaji, ukiilinda brand yako, ukitengeneza brand yako inawezekana. Kwa njia yote inawezekana na unaweza ukafanikiwa.
Kwa tunategemea kuona nini labda kwenye Mambo TV, Mambo Moto
Kikubwa ni kutoa elimu kuhusu jinsi gani unaweza wakajua utofauti wa content inayopatikana mule, na mimi kuwaonyesha kuwaelezea utofauti wa content inayopatikana Mambo Moto TV na content inayopatikana sehemu nyingine. Kwa hiyo pale ndio kazi yangu kubwa, lakini zuri zaidi ni kuwaonyesha tu watu kitu kizuri hautumii nguvu. Kwa hiyo mimi ni shida yangu kumwambia Mtanzania, wewe unahitaji vitu vizuri. Watu wanahangaika na unatafuta raha, furaha kutokana na stress za maisha. Basi furaha unaipata Mambo Moto TV. Ndio kazi yangu kubwa tu.
Sawa, tuachane na huko. Juzi nilishtuka nilivyoangalia nikakuta umefungua pingu Instagram, nikasema he, ndugu yangu nini tena?
Bwana, ile ilikuwa bunifu, ilikuwa teaser kutokana na content tuliokuwa nayo sisi. Unajua Clouds, unapozungumzia Clouds Media Group ndio media pekee ambayo inaongozwa kwa ubunifu East Africa. Kwa hiyo ubunifu ulikuwa hali ya juu ule. Ilikuwa ubunifu wa kuondoa taharuki ambayo ilikuwa imetanda, ili kuweza kuleta kitu fulani katika Bongo Flava. Kwa hiyo ilikuwa ni ubunifu tu ule, creativity wanaita.
Mwijaku bwana, ulilitetemesha Instagram mara baada ya Diamond Platnumz kuposti gari lake ambalo amelinunua, ukaja ukapasua bomu kwamba gari limenunuliwa kwa mtoto wa Bakhresa, ukaweka kila kitu, details zile zote. Mwijaku ulizitoa wapi?
Mimi kumbuka unazungumza na DC wa Insta. Na ukishaambiwa ni DC wa Insta, maana yake nina mamlaka ya kuhoji kitu chochote kilipotoka. Yaani mimi wewe leo ninaweza kuja kukuhoji hata ukiwa nyumbani kwako. Mamlaka hayo ninayo kama DC wa Insta. Kwa hiyo pia taarifa nilipewa, kwa sababu miongoni mwa taarifa kuna watu walilalamika sana, mbona hichi kitu si ndio tulikuwa tunakitengeneza, mafundi ambaye ndio alikuwa anakitengeneza. Hii ni ya mwaka fulani, na sio dhambi, lakini tumpongeze pia Diamond kwa kununua gari. Lakini sio ya hela hiyo ambayo, kwa sababu tunaamini kwa kama unataka brand yako kuwa kubwa inabidi ufanye vitu vikubwa. Tumeona Davido ameenda kununua 0 kilomita, lakini huwezi kununua gari kilomita tayari 200,000 zimesoma, alafu ukatuvuruga. Ni jambo zuri la kufanya la pongezi, lakini ukitaka brand kuwa kubwa basi ishi kama anavyoishi Davido. Yaani nenda kanunue kitu 0 kilomita, anza nacho wewe, basi utaipata ule ukubwa unaotaka, lakini tusilazimishe ukubwa.
Nasikia ziko tatu, amesema ile ya kwanza tumetoa.
Bado anazo zinapokula zinapouzwa zipo nyingi. Zipo hapa Dar es Salaam kwa mtoto wa Bakhresa pale. Zipo hata kama unataka, zipo kama tatu. Watu wanaziposti. Zipo tatu nne, mwenye mpunga wake ananunua. Kwa mfano Tanzania mimi kuniambia msanii ambaye ghali ananunua gari 0 kilomita ni Ommy Dimpoz. Umeona Range Rover anunua rangi ya gold. Ile ni 0 kilomita my brother. 0 kilomita ile gari.
Sawa. Kuna habari moja mimi niliiona ikanisikitisha. Sina uhakika nao, la watu wakawa hawana uhakika nao, lakini ilitoka kwenye page ya Diva. Aliposti kwamba kuna mtu anafoka foka. Yaani vitu ni vingi. Hii hapa na sijui ulikutana nayo hii. Hii hapa hii.
Tuongee vitu vya msingi, vitu vingine.
Akasema kwamba kuna mtu sijui ameiba simu, watu kwenye page wakaanza kukumention kwenye picha zako na majina. Hem, tuwekee sawa hii DC.
Kuna vitu vingine unajua, kuna vitu vingine achana navyo. Brand kubwa kama Mwijaku siwezi kudili na, unajua sawa sawa wanasema utaua sisimizi kwa tembo. Kuna vitu vingine inabidi uache, watu hawana content. Without focusing Mwijaku huwezi kupata content. Let them do, let them wish, let them talk. Unajua ndio kawaida wanasema mtu ni matunda unapigwa mawe. Brand ni kubwa sana. Light kila mtu lazima aiparamie Mwijaku afanikiwe. Bila mimi vitu haviendi, bila kututumia mimi watu hawapati riziki, I'm telling you. Kwa let them talk, which is very good. You just look maisha ninayoishi. Look at the standard of life. Mimi naishi maisha ya kisanii, yule mtu maarufu expensive ndio naishi. Kwa sometimes unatakiwa Usiwashutumu watu, let them talk ili waweze kupata riziki. Unaona wengine wakiongea wanapata riziki, si umeona? Kwa mimi nimekuwa nikifungulia migongo riziki ya watu, na nisikufiche, bila mimi watu wengi wasingepata ajira sehemu fulani. Kwa hiyo kupitia Mwijaku people wanaajiriwa, na mimi nikiamua kufunga mdomo hamna atakayeajiriwa. Au unataka nifunge mdomo? Hey, kwa sababu nikisema nifunge mdomo hakuna atakayeajiriwa. Through me nawapa watu riziki. Kwa hiyo nitapata baraka kwa wazazi wao, wao wenyewe, bibi zao wanawasaidia, napata riziki.
Labda na uendaji wa Diva Wasafi ambaye alikuwa mnafanya kazi wote pamoja Clouds kipindi hicho na sasa hivi yuko Wasafi. Unauzungumziaje ile mapokezi yale makubwa jana kule?
I'm so proud of her. I'm so proud of her. I'm so proud. Afanya kazi. I'm so proud of her.
Maneno yamekuwa ni mengi kwenye watu watasema Diva taweza kule kweli?
Mhukumu mtu, mpeni chance, msimhukumu mtu. You never know. Huwezi kujua kesho utamkia wapi wewe. Kwa hiyo let them, watu wampe nafasi. Wamsikize. Ukisema kuweza wewe utakuwa Mungu sasa. Watu mimi naingia leo tena, kila mtu anasema Mwijaku ataweza, ataweza. Lakini huyu hapo anapogoma na leo tena. Kwa hiyo ameingia pale kwenye riziki, apata kazi, mwacheni afanye kazi. Mpeni nafasi, msikilizeni. Kama mtapata bahati ya kumsikiza, mpeni nafasi, msimdiscourage. Kwa sababu tuna katika industry ya utangazaji watoto wa kike tunao wachache. Kwa hiyo ukimwona mtu anapambana anapata riziki, mwacheni, mpeni nafasi. That's all I can say.
Okay, Mwijaku tuliona unampigia sana kampeni Burna Boy kwenye BT, lakini baadaye tukaona clip zinasambaa kwamba ulipandishwa kizimbani bwana, ukaomba na msamaha
Nilipandishwa kizimbani kupitia Bongo Flava Clouds FM 88.5 Dar es Salaam. Nilipandishwa kizimbani na Kennedy the Remedy akiwa na Frida Amani. Kiukweli Frida Amani na Kennedy wamejua kunivuruga kiukweli. Frida Amani ana maneno, ana hulka, alinipa njia, alinipa maneno kiukweli. Much respect kwa Frida Amani, much respect kwa Kennedy the Remedy. Wameweza kunishawishi, wameweza kuniambia bwana unatakiwa upite njia hii.
na ukafuta picha ya Burna Boy na hujampigia tena kura, kutaka kuhamasisha watu
Wewe unamjua Kennedy wewe? Unamjua Kennedy?
Kennedy the Remedy.
Unamjua Frida Amani? Sasa jaribu siku kukaa naye Kennedy na Frida Amani hivi, alafu uanze kukupa hoja zao. My brother, hey, you'll do anything. Hey, they have power those two guys. Na kama uamini wasikilize Jumamosi, utasikia.
Kwa hiyo sasa plani ya kumpigia hamasa Mtanzania mwenzetu BET Diamond Platnumz itaendelea kwa upande wako au utabaki kimya?
Kwa sababu bado nasubiria Jumamosi hii nijue Frida Amani na Kennedy the Remedy wataniambia nifanye nini. Siwezi kufanya kitu chochote bila kuwasikia wao wananiambia nifanye nini. Kwa hiyo wao wakiniambia nisifanye kitu, sifanye kitu. Wakiniambia nifanye kitu, nitafanya kitu. Kwa hiyo hatima yangu mimi ipo mikononi kwa Bongo Flava ya Jumamosi kati ya Kennedy the Remedy na Frida Amani. Wao ndio wana hatima yangu mimi. Kwa hiyo chochote sasa hivi siwezi kufanya, ndio maana umeona nimebaki neutral. Chochote nasubiria Jumamosi wataniambia nini. Watakachoniambia ndio nitaamka nacho.
Sawa. Kwenye mitandao pia jana kulisambaa picha zikimuonesha wadada kwa utupu, watu wakasema Kajala na Paula, lakini Kajala akaja akatoa maelezo pale, uka comment sijui uliposti ukasema kwamba Harmonize Mungu anakulipia sasa.
Sasa yeye kwa vitu vingine watu wamefananisha na ile haikuwa ihusiani na ile. Ile ilikuwa inahusiana kwenye tulivyofanya show Arusha. Baada ya kufanya show Arusha, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwa walikuwa wanaweka maneno kuhusu show za Arusha, kwa Arusha ngumu huiwezi. Kwa hiyo nikasema da, malipo ni hapa duniani. Wakati mwanzo anaanza kutangaza ile show ya Arusha, nafikiri ulikuwa unaona kebeizi kwa zinatoka pale, huwezi kufanya show Arusha, Arusha watu wangumu wanapenda vigumu. Lakini tukio la Arusha lilivyofanyisha na show lilivyoisha, nikamwambia kweli malipo ni hapa hapa duniani, kwa sababu watu wameaibika kwenye ile show. Wameaibika watu ambao walikuwa wanaamini kwa hatojaza, hatofanya performance nzuri, hatoshika crowd, atapata mabuu, lakini hajapata buu, kapata shangwe mwanzo mwisho. Ndio maana nikakaa nikafikiria ile show, nikaambia sema malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu tu. Kwa sababu wale watu walikuwa na mbeza wakawa wamekimbia. Lakini kuhusu swala la Paula na Kajala, niwaambie tu wa Tanzania, let's behave. Let's behave. Yule ni mama na yule ni mtoto. Alafu kumbuka huyu ni Mtanzania mwenzetu. What are we doing? Tunafanya nini kwao? Yani what are we doing? Of course tuna challenge, tuna mavutano huku ya kazi, tuna mavutano, tuna interest, lakini when it come about life, mimi naheshimu sana familia. Yani likija jambo la familia tuheshimu sana. Lazima tuke mpaka. Ndio maana umeona mimi ninapokuja swala la familia yangu nakuwa mkali, mtu na kublock hapo hapo. The same to her Kajala. Let us give, tumpeni heshima. Unajua ni mama, ameingia leba, amezaa. Kwa hiyo tuweke some respect. Tunaweza tukafanya ujinga ujinga tukamtukana ujinga. Tumfanye ujinga ujinga, lakini when it come about life, let us respect her. Maisha, familia tuheshimu. Yaani Mungu, familia, maisha tuheshimu, tuweke pembeni. Vitu vingine tufanyie mzaha, tutaniane, tuvimbiane, lakini tumwache mwanamke yule. Kwa sababu ni mama. Ukiangalia wengi tumezaliwa na mama.
Tuweke some respect kwako.
Tumzungumzie ndugu yetu Killy kutoka Konde Gang, amekuja na roho imeua.
Killy kama Killy, maneno yalikuwa mengi, bado narudi, maneno yalikuwa mengi. Killy amevunja ukimya, amefanya wonders, na miongoni mimi nimepata bahati ya kusikia nyimbo zake tatu katika EP yake. Nimesikia nyimbo tatu zote ni za moto. Umeona Roho limetoka imeachia, kaachia video nyimbo moja nzuri fantastic. Nimeona kabisa hii inaonyesha kabisa Konde Gang wamejipanga, hawakurupuki. Na ukiona lebo inafanya kazi bila kufata mihemko ya watu, mtoe fulani mtoe fulani, no, inafuata na timetable yake. Waheshimu sana alichokifanya Killy, alichokifanya Konde Gang, lebo kama lebo, it needs some respect. Mimi sikutegemea Killy anaweza kurudi kwa njia ile. Alafu yuko solo mwenyewe, ametiririka mle, kaua vibaya mno. Na huu ni mwanzo niwaambie, na mimi nimwambie Killy hapa, hii ndio nafasi sasa yeye kufungua milango, kuwashika wengine, kuwasimamia wasanii wengine wadogo ambao tunaona kabisa wamestuck. Yaani mtu haamini kwenye uwezo wake. Akubali neno kwa subira katika maisha ni kubwa sana.
Labda kipindi hicho bado hajatoka alikuwa hakufuata labda bro bwana.
Ndio hiyo subira, nilimwambia kuwa na subira, akajifunza elimu ya subira mdogo wangu.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanakuambia katika ngoma ile Killy kapita kama Ibra, kapita kama Harmonize, hajaimba yeye.
Wewe acheni masiara. Huwezi kufanisha Ibra na takataka. Huwezi kufanisha Ibra na takataka, I'm telling you.
Ibra na takataka.
Huwezi kufanisha Ibra na takataka zingine. Ibra ni brand.
Sasa kwa Killy tena kawa takataka.
No, huwezi kufanisha Ibra na takataka. Nani Killy huyo? Killy na takataka au wengine, kwa sababu wewe unasema eti amejifanisha, hawezi kucompete na Ibra. Ibra ana njia zake, wewe una njia yake. Wewe unajua ulikuwa na maana yako, kuna watu watakufanisha. Ndio maana naambia usiwafanishe, usifanishe team Konde Gang na takataka za nje.
Na Chid naye labda lini tunamtegemea.
Tegemea sasa, siwezi kuingia kwenye management. Naogopa kuingia kwenye management.
Tumalize la mwisho. Tumalize la mwisho kabisa hivi.
Yale ishatoka.
Mjomba, unaona mjomba mposho mpoto ile. Ukamwambia wewe kuna vitu
Mrisho anataka kwenda mjini kakaangu, anataka kwenda mjini.
Ulimwambia kuna mengi sana wewe ulikuwa unayashuhudia.
Alipotea. Mimi nilikuwa meneja wake Mrisho. Kwa hiyo unajua nina faili lake liko mezani. Mimi nilikuwa na mwenyewe amekiri, mimi nilikuwa meneja wake. I have a lot regarding him. Kwa hiyo ni mstiri tu kwa sasa.
Neno moja kako la mwisho kabisa unamwambiaje mjomba?
Tupendane. Mjomba, jifunze kupitia maisha.